Wapendwa katika Kristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ya pili tangu jana katika huduma zetu hapa. Tumekuja asubuhi ya leo kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana Mungu wetu. Somo letu asubuhi ya leo linasema "Who will stand in the gap? Who will stand in the gap?" Ndilo somo letu asubuhi ya leo. Nina imani kwamba wote kwa wakati fulani, kwa wakati mmoja tumewahi kuwa kwa church boards zetu kanisani, na labda nominating committee ya kanisa mwanzo wa mwaka, mwisho wa mwaka imefanya kazi ya kuchagua viongozi watakaohudumu katika nyadhifa zote zinazopatikana kanisani, na in the course of the year labda kiongozi mmoja ameamua kuacha kazi, ama kama ni kijana ameenda kutafuta ajira, na kwa hivyo hayuko kanisani akasaidia kanisa, ama kiongozi huyu ametoka labda kwa njia ya kifo, lakini kuna ofisi imebaki bila kiongozi. Na church board inapokaa wanatafuta ni nani ambaye anaweza akachukua nafasi ya fulani. Majina yanapendekezwa, board members wanapendekeza majina, na kuna uwezekano baadhi ya majina, wakati mwingine nachukua picha ninamuona Pastor MOSOBA akisema kweli, na hili jina umeleta hapa kweli kwa hiyo ofisi, serious jina hili. Majina yanaletwa na majina yanapoletwa, board members wanaanza kupitia jina moja baada ya lingine, wakitafuta ni nani atakayeweza kuchukua nafasi ambayo imeachwa bila mtu, nafasi ambayo itasababisha kanisa lipige hatua katika idara hiyo. Wanamtafuta mtu ambaye anaweza akasimama katika nafasi hiyo, akajaza pengo hilo na akafanya yanayohitajika katika nafasi hiyo. Wanatafuta, wanatafuta. Katikati ya mapendekezo mengi, mwisho wa siku wanasema huyu sasa ndiye mtu ambaye tumempata. Juzi hapa tukaenda kufanya uchaguzi wa viongozi wa music. Wale waliochaguliwa, waliopendekezwa, wakaungwa mkono, wakatoka ili wajadiliwe. Mwisho wa siku wote hawakuchaguliwa, akachaguliwa mwingine ambaye hakupendekezwa atoke, akachaguliwa. Wakati mwingine unajiuliza kwa nini mtu kama huyu, mtu kama huyu, mtu kama huyu hataweza pewa nyadhifa hii akaongoza idara, akaongoza department. Labda kuna vitu ambavyo members wanakamati wanaangalia, kisha wanasema huyu anafaa, huyu ndio tunaweza tukamweka, lakini idara isifanye vizuri sana. Kwa hivyo kuna vitu vinavyoangaliwa. Tunasoma "Who will stand in the gap?" Ndilo somo letu asubuhi ya leo. Mungu, jinsi ambavyo church board inatafuta mtu wa kuwekwa katika sehemu fulani, jinsi ambavyo ward inatafuta ni nani kwa wengi ambao wamesimama, nani anaweza akawa MCA, jinsi ambavyo constituency inatafuta miongoni mwa wengi ambao wamesimama, nani anaweza akawa mbunge wetu, jinsi ambavyo taifa linatafuta ni nani anaweza akawa rais wetu, pia Mungu anatafuta, je, ni nani atakayeweza kusimama katika pengo ambalo liko wazi, pengo ambalo limeonekana, ni nani atakayeweza kusimama? Kitabu ni Ezekieli, Ezekieli 22, Ezekieli 22 mstari wa 30. Ndicho kitabu ambacho tutasoma asubuhi ya leo. Ezekieli 22 mstari wake wa 30. Nani amefika?
22:30.
Ndio.
So I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it, but I found no one.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipopomoka kwa ajili ya nchi na nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu, lakini sikuona mtu. Mungu anapomtafuta mtu, mtu atakayesimama kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza, mtu atakayelitengeneza boma, mtu atakayejenga ukuta uliopomolewa, mtu atakayesimama mahali ambapo kuna pengo. Mungu anasema but I found none, sikuona mtu, sikumpata mtu. Mungu yuko katika hali ya kumtafuta mtu atakayesimama mahali palipopomoka. Katika nchi, hata ndani ya kanisa, wapo watu tunaowaamini, wapo wachungaji tunaowaheshimu, tunaowaamini, tunaowategemea, lakini hata miongoni mwao Mungu anasema nilitafuta mtu miongoni mwao, sikuona mtu. Wapo watu wazee wa makanisa ambao kanisa linawategemea, ambao tunawategemea, lakini bado Mungu anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwa wazee na sikuona mtu. Wapo manabii, Mungu anasema miongoni mwa wanabii nikatafuta mtu na sikuona mtu ambaye angeweza kulitengeneza boma, mtu ambaye angesimama mbele zangu mahali palipopomoka, mtu ambaye angesimama ili asuilie hasira zangu mimi Mungu zisimwagike kwa nchi, lakini mtu akakosa. Mungu anamtafuta mtu, na Mungu atafute watu wengi. Anasema I sought for a man, nikamtafuta mtu, singular, mtu. Lakini miongoni mwa watu wengi mtu mmoja akakosa ambaye Mungu angemtumia kujenga mahali palipopomoka. Mtu akakosa. Je, kuna uwezekano miongoni mwetu jinsi tulivyo, Mungu anapomtafuta mtu akakosa mtu ambaye Mungu anaweza akamtegemea? Je, kuna uwezekano miongoni mwa field yetu nzima watu 20,000 Mungu akamkosa mtu ambaye angehitaji kumweka kusimama katikati yake na nchi? Je, kuna uwezekano mtu anaweza akakosa? Biblia inasema, Mungu anasema ndio, mtu alikosa, mtu alikosa. Lakini pia ndani ya Biblia yupo mtu mmoja aliyepatikana, yupo mtu mmoja aliyepatikana akaweza kusimama kwa niaba ya binadamu, akaweza kusimama kwa niaba ya watu wao, akaweza kusimama katikati ya watu wake na Mungu akaweza kusimama. Kitabu ni Nehemia 1. Nehemia 1 inaonyesha mtu aliyesimama katikati ya mahali palipopomoka, mahali palipohitajika mtu. Yupo mmoja aliyepatikana na akaweza kusimama katika nafasi hiyo. Nehemia 1, unapoanza kusoma 1 kuteremka, Biblia inasema kwamba maneno ya Nehemia, maneno Mungu alizungumza na Nehemia. Nehemia ni mmoja wa watu waliochukuliwa mateka. Kwa hivyo akiwa kule katika nchi ya utumwa, bado moyo wake ulikuwa kule alikotoka Yerusalemu, bado mawazo yake yalikuwa kule. Nataka uone Nehemia akiwa ikulu, Nehemia akiwa State House, maisha aliyo nayo mazuri State House, lakini kwamba akili zake zilikuwa kule nyumbani, mawazo yake yalikuwa kule nyumbani, akili zake, roho yake ilikuwa kule nyumbani. Ndio sababu Biblia inasema walipokuja ndugu zake na watu wengine, Nehemia akawa wa kwanza kuwauliza habari za nyumbani, waliobaki wanaendeleaje? Je, nini kinachoendelea Yerusalemu? Nehemia alitaka kujua ni nini kinachoendelea kule nyumbani alikotoka. Mstari wa 3, naomba mtu asome kitabu ni Nehemia 1.
And they said, Unto me, The remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction.
Nehemia akauliza
The,
kuhusu watu waliosalia baada ya wengine kuchukuliwa mateka, wapo watu waliobaki. Nehemia akauliza kuhusu waliobaki Yerusalemu, je, wanaendelea namna gani? Ndipo akapewa majibu jinsi wanavyoendelea. Soma.
the wall of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burned with fire.
Nehemia anaambiwa watu waliochukuliwa uhamisho, waliosalia katika ile wilaya wamo katika hali ya dhiki nyingi na shutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umepomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Nehemia alipoulizia akapewa taarifa ni nini ambacho kinaendelea, akaambiwa waliobaki, waliosalia Yerusalemu wako katika hali mbaya, wako katika hali ya dhiki, sio dhiki tu, ni dhiki nyingi, ni dhiki kubwa, wanapitia matatizo mengi. Sio hiyo tu, kuta za mji wa Yerusalemu zote zimepomolewa, zote ziko chini, kuta zimepomolewa. Sio hiyo tu, malango yake yameteketezwa kwa moto, malango yake yameteketezwa kwa moto. Nehemia yuko ikulu, lakini moyo wake na mawazo yake yako kule alikotoka, yako kule Yerusalemu. Ndio sababu walipokuja aliwauliza, je, nipe habari kuhusu Yerusalemu kule nyumbani ni nini kinachoendelea? Walipompatia taarifa, mstari wa 4 Biblia inasema Nehemia alipoyasikia maneno haya, Nehemia hakuweza kutulia, Nehemia hakuweza kunyamaza. Badala yake Nehemia akalia sana, Nehemia akahuzunika sana, na akalia sio kwa siku moja, akalia sio kwa masaa. Watu wetu wanapokufa tunalia kwa dakika chache. Mtu anaweza akatoka kutoka kwa geti akipiga nduru kabisa, ndani ya dakika 5 anacheka. Nasema huyu ndiye alikuwa anapiga nduru, amemaliza kazi. Nehemia hakulia kwa dakika chache, hakulia kwa masaa, hakulia kwa siku moja. Biblia ina record Nehemia akalia kwa siku nyingi. Nehemia akaumia ndani ya moyo wake kwa siku nyingi. Kwa sababu gani Nehemia anaumia? Wale waliobaki nyumbani wanateseka. Yerusalemu na kuta zake zimepomolewa, milango yake imeteketezwa. Nehemia akaumia. Lakini pamoja na kuumia na kulia siku nyingi, Nehemia akafanya jambo moja. Nehemia akaamua kufunga na kumuomba Mungu wa mbinguni. Nehemia akaamua kufunga na kumuomba Mungu wa mbinguni. Na anapomuomba Mungu, Nehemia anazungumza na Mungu, anamwambia maneno haya ambayo yanapatikana katika mstari wa 5. Anamwambia, na kusii, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako ukayafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako. Nehemia anamwambia Mungu, naomba Mungu utege sikio unisikie, naomba ufungue macho yako unitazame mimi mtumishi wako ninapoleta maombi yangu mbele zako. Nehemia anamsihi Mungu kwamba Mungu amtegee sikio, Mungu amtazame yeye mtumishi wake anapoleta maombi mbele zake. Naomba tuone maneno hapa. Nehemia yuko ikulu, lakini maombi anayotaka kuyafanya sio ya matatizo yaliyo ikulu, bali ni matatizo yanayopatikana Yerusalemu. Nehemia anaamua kufunga, Nehemia anaamua kuomba kwa sababu ya watu waliosalia Yerusalemu, kwa sababu ya kuta za Yerusalemu na kwa sababu ya malango ya Yerusalemu. Nehemia anaamua kufunga. Katikati ya maombi ya Nehemia, Nehemia anachukua hatua ya kuomba msamaha kwa niaba ya wale watu, Kuomba msamaha kwa niaba ya mababu zake, kwamba kuna uwezekano mambo haya yote yametendeka kwa sababu Yerusalemu, mababu zetu, kuna sehemu walimkosea Mungu. Nehemia anaamua kuchukua nafasi ya kusimama pale ambapo kulihitajika mtu aweze kusimama. Nehemia anachukua nafasi ya kusimama katikati ya watu wa Yerusalemu, wa Israeli na Mungu, na kuwaombea huruma na kuwaombea msamaha na kuomba dhambi zao za watu wa Yerusalemu sipate kusamehewa, ili Mungu aweze kufanya jambo katika Yerusalemu. Nehemia anachukua nafasi ya kusimama mahali palipo na ufa, mahali palipohitajika. Nehemia anasimama. Kawaida kunapotokea vita, vita vinapoanza, wapo watu wanaotangulia na ngao. Wale wanaotangulia na ngao, wengine wote wanakuwa nyuma yao, kwa sababu wanajua mishale ikija, mikuki ikija, rungu zikija, zitatangulia kupata ngao, asitawapata wao. Na kwa sababu hiyo, in the Old Testament kulikuwepo na kuta ambazo zilikuwa zinajengwa ili kuzuia maadui wanapokuja kupigana. Waliohitaji kupigwa wanapoingia ndani ya kuta ambazo zimejengwa walikuwa wanabaki salama. Lakini Biblia inasema hapa kuna sehemu ambayo imepomoka, kuna ukuta ambao umepomoka na kuna shimo, na maadui watakapogundua ndio kuna ukuta, lakini kuna sehemu moja imepomoka, wanaweza wakatumia mwanya huo kuingia ndani na kuumiza walio ndani. Wanapofikiria wako salama, kumbe kuna sehemu iliyo na mwanya, na maadui watakapogundua watatumia huo mwanya kuwaumiza. Sasa Mungu anamtafuta mtu atakayeyatoa maisha yake ili aweze kusimama katika sehemu iliyopomoka, ili asuilie watu wake wasipate shida, ili asuilie maadui wasiwaingilie watu wake. Lakini Biblia inasema Mungu alimkosa mtu wa kusimama mahali palipohitajika mtu. Mara nyingi watu wanapokuja kwa huduma zetu, mtu anaweza kaja kwa ofisi yangu, anapokuja labda nimemwombea, ameketi, namuuliza nikusaidie namna gani, nikusaidieje? Unataka nikufanyie jambo gani? Hivyo ndivyo labda tunauliza. Lakini Nehemia walipomtembelea hakuwauliza mnataka niwasaidie namna gani, niwaombee jambo gani kwa mfalme. Hapana, aliwauliza kuhusu taarifa za nyumbani, nini kinachoendelea nyumbani. Walipompa taarifa na habari za mambo yanayoendelea nyumbani, Nehemia akachukua mzigo wa watu wa Yerusalemu, akachukua mzigo wa matatizo yote yaliyokuwa pale, anayaleta mbele za Mungu ili apate kibali kuruhusiwa kwenda kutekeleza mambo yaliyokuwa yanahitajika kule Yerusalemu. Asubuhi ya leo Mungu anamtafuta mtu atakayesimama katika sehemu iliyopomoka. Mungu anamtafuta mtu atakayesimama katika pengo linalohitaji mtu. Mungu anatafuta mtu, na iwapo Mungu anatafuta mtu, itakuwa ni heri kama wewe utakuwepo miongoni mwa watu ambao Mungu atapata watakaosimama mahali palipopomoka. Itakuwa heri kama Mungu atanipata mimi kusimama katika mahali palipo na hitaji. Asubuhi ya leo Mungu anamtafuta mtu. Sasa swali ambalo tunauliza, je, Mungu anapomtafuta mtu utapatikana wewe? Nitapatikana mimi? Tutapatikana sisi? Mungu anapomtafuta mtu wa kwenda kurekebisha mahali palipohitajika, wa kwenda kusimama mahali palipopomoka. Je, Mungu anapomtafuta mtu bado ataendelea kusema sikuona miongoni mwao, sikupata miongoni mwao mtu ambaye angeweza kusimama katika mahali palipopomoka? Mungu, kulingana na mimi, Mungu analia anapofikiria kuna watu na kumbe ana watu ambao watasimama katika mahali palipohitajika. Mungu analia kwa sababu haoni mtu. Unaposoma kitabu kile ambacho tulianzia Ezekieli 22, Ukisoma 23 kuteremka, inataja makuhani, manabii waliokuwepo, watu ambao Mungu angewategemea, makosa ambayo wameyafanya ikasababisha Mungu akakosa mtu ambaye angefanya jambo lililohitajika kufanywa. 25, kitabu ni Ezekieli 22 mstari wa 25, lipo jambo ambalo Mungu analizungumza. Biblia inasema 25, Ezekieli 22, vitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameharibu sheria yangu, wameitia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Mungu anasema wale aliowategemea, wale aliofikiria miongoni mwao watakuwepo watu watakaosimama mahali palipohitajika na mtu kusimama, kumbe wao ndio wameharibu amri na sheria za Mungu. Wao ndio wamechanganya vitu vitakatifu na vitu vya kawaida. Wao ndio wamesababisha idadi ya wajane imeongezeka. Kumaanisha nini? Wao ndio wamewaua wanaume, wajane wamebaki. Wao ndio ambao wamechukua, wamejitwalia vitu vya thamani, wameacha watu wakihangaika. Wale ambao Mungu alitarajia kwao atapata mtu wa kusimama. 30, Mungu anaposema I sought for a man, nikatafuta mtu miongoni mwao na akakosa, ni kwa sababu wale ambao Mungu aliwatarajia wamebadilisha sheria za Mungu, wamegeuka, wameenda kinyume na maagizo ya Mungu. Badala yake wamewaumiza wale ambao wamewekwa mikononi mwao. Hawakuwafundisha kutofautisha vitu vya kawaida na vitu vitakatifu, na kwa sababu hiyo Mungu hakuwahitaji tena kuwategemea. Kuna uwezekano Mungu ametupa sehemu ambayo tunaweza tukategemewa na yeye. Mungu ametuweka hapa ili kwa wakati kama huu aweze kunitegemea, aweze kukutegemea, lakini mambo tunayoyafanya yanasababisha Mungu anahuzunika kwamba wale ambao angewategemea kusimama mahali palipo hitaji mtu, Mungu hajaona mtu ambaye atamuweka hapo. Mungu hajaona mtu. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba ni lazima tufanye maamuzi kwamba Mungu anapotafuta mtu uweze kupatikana, anapotafuta mtu niweze kupatikana. Ni lazima tufanye maamuzi kwamba Mungu yuko katika harakati ya kutafuta mtu atakayesimama mahali palipo na hitaji, mtu atakaye jenga kuta ambazo zimepomolewa, mtu atakayesimamisha malango yaliyoteketezwa, Mungu, mtu atakayewahurumia watu wanaopitia dhiki kubwa. Mungu anamtafuta mtu. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba Mungu anapomtafuta mtu, wewe pamoja nami tupatikane kusimama katika sehemu inayohitajika, that we may stand in the gap where there is need. Mungu anatafuta mtu wa namna hiyo. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, Mungu atusaidie wote asubuhi ya leo, ili tuweze kusimama. Anapotafuta mtu aweze kukupata, aweze kunipata, na somo libarikiwe.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ni hakika kwamba unamtafuta mtu katika karne hii atakayesimama mahali palipo na hitaji, mtu atakayesimama na kujenga kuta zilizobomolewa, mtu atakayesimama na kurekebisha malango yaliyoteketezwa. Kuna uwezekano wale ambao unawategemea wameziharibu sheria zako, wameenda kinyume na mapenzi yako, na kwa sababu hiyo umemkosa mtu. Lakini asubuhi ya leo tunashukuru kwamba Mungu Umekubali kutupa fursa wakati kama huu ili tuweze kusimama. Kubali sasa kutuisha asubuhi ya leo, kubali kuturekebisha, kubali kutusamehe dhambi zetu ili tuweze kusimama pale ambapo kuna hitaji la mtu wa kusimama ili kuokoa maisha ya wengi, la mtu kusimama ili kurekebisha kuta ambazo zilibomolewa, la mtu kusimama ili kurekebisha malango yaliyoteketezwa. Neema yako itutoshe kama viongozi ambao tumekuja asubuhi ya leo, kama watumishi wako, jinsi Nehemia alivyoomba kwamba Mungu, tega sikio, fungua masikio yako kwa mtumishi wako. Asubuhi ya leo tunakuomba kama watumishi wako, kubali kufungua masikio yako, kubali kufungua macho yako ili uyapokee maombi yetu, utufanye kuwa vyombo mikononi mwako ambavyo unaweza ukategemea mahali palipo na hitaji. Mapenzi yako yatimizwe siku hii ya leo. Tunapoanza shughuli, anza pamoja nasi mpaka mwisho wa siku, jina lako litukuzwe. Tumeomba kwa imani kwa Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Amen.
Asante, asante.